Unajua wife nini? Kuna muda nakuwa na enjoy sana ninapokaa nawe.
Hata mimi naenjoy.
Lakini leo mimi naomba kuna kitu nikwambie wife.
Kitu gani mume wangu?
Unajua sometimes huruma ikizidi huzaa dhambi. Mimi kuna mtu nimemsaidia, lakini cha kushangaza jana katika kupita pita kwangu nimeona kwa mbali anapita yule. Sasa shangaa alipogeuza jicho kuniona mimi, nikaona mtu anakimbia. Sasa nikawa najiuliza, amekimbia kwa kuwa nimemwazima pesa ama mimi nakuwa natisha siku hizi? Baadaye nikagundua da, ni ulimbukeni, ikabidi mimi nifanyaje? Nimwache tu aende zake.
Yaani mume wangu wewe, hivi wewe sasa hivi unajifanya una huruma eh? Unajifanya unaweza kukopesha watu na kuwasaidia. Hivi mume wangu umesahau kipindi kile wewe hauna pesa? Mpaka hadi marafiki zako walikuwa wanakukataa. Lakini wewe sasa hivi unakopesha watu. Lakini kwanza kuna kitu nimekumbuka. Mume wangu, kuna mtu ananisumbua sana. Yaani kuna mtu ananisumbua, yaani namwambia mimi na mume wangu lakini hataki kunielewa. Yaani hiyo inakuwa inanichanganya, sijui nifanyie kitu gani ili yeye aamini.
Unaposema wanakusumbua, anakusumbuaje? Hebu nyosha sentensi leo.
Yaani ananitongoza, yaani kila siku, yaani nikiwa naenda dukani yupo nyuma. Nikiwa naenda wapi yuko nyuma nyuma, yaani mpaka hadi ananimisi eti.
Da!
Kweli mume wangu.
Unajua nyinyi wanawake kuna kipindi mnapenda sana kujikosha. Unalitambua hilo? Isije ikawa ni mtu wako alafu ni dakika za mwisho unakuja kuniambia anakutongoza. Wakati kumbe tayari mna mahusiano.
Mume wangu, niko serious mimi. Huyo mtu ananitongoza na ananifuatilia. Nimeshamwambia ukweli niko na mume wangu mimi, lakini hataki kunielewa. Ndio maana mume wangu nimekuja kukuambia hivi ili upate kunisaidia mume wangu. Sijawahi kukuongopea wewe na sijawahi kukuambia kitu kama hichi, lakini mpaka leo nakuja kukuambia mume wangu, ujue ameshanichosha, naomba unielewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata sasa hivi unapotoka hapo uende dukani anakufuata, si ndio?
Kweli mume wangu, niwe naenda dukani wapi, ananifuata tu nyuma nyuma. Yaani najaribu kumwambia lakini hataki kunielewa. Naomba unisaidie mume wangu.
Na uhakika?
Kweli mume wangu.
Sasa sikia. Naomba unisikilize na tuelewane. Wewe anakufuata fuata kila unapoenda dukani, si ndio?
Kweli mume wangu, mimi siwezi kukudanganya wewe.
Okay. Atajitambua. Naomba mkubalie.
Nini?
Naomba umkubalie.
Yaani nimkubalie? Alafu
Mimi ndio nitajua nini cha kufanya.
sawa.
Nisikilize.
Hamna, hamna, sitaki mimi.
Wewe.
Hamna, sasa mume wangu unaniambia nimkubalie, sasa itakuwaje?
Nisikilize. Unapomkubalia, njoo naye nyumbani, sawa?
Eh.
Ukishakuja naye nyumbani, mimi nitajificha.
Hamna.
Sawa?
Hamna.
Nitajificha.
Hamna, hamna, hamna mume wangu, hakuna kitu kama hicho.
Ni
Yaani wewe mimi nimlete mwanaume mwingine nyumbani kwangu mimi?
hebu
Eh? Yaani nimlete mwanaume nyumbani?
unanisikiliza unisikilize?
Ah, wapi, sikubaliani na wewe. Sikubaliani na wewe mume wangu. Kama wewe hauna kingine cha kuniambia mimi, kaa kimya. Mambo ya kuniambia mlete mwanaume mwenzako ndani kwako mume wangu, mimi sikubaliani na wewe. Nakuomba uniache na ukae kimya, sitaki kusikia chochote.
Sawa, najua uko sahihi lakini hujajua mimi nimepanga nini.
Hamna, sitaki, sitaki uendelee.
Unasikia? Sikiliza. Unajua watu kama hao wanatakiwa wapewe discipline, sawa? Kwa hiyo cha kufanya, wewe mruhusu aje nyumbani. Alafu ukishafika nyumbani mimi nitajificha. Alafu nitajua mimi jinsi nimpe adhabu gani yani. Sawa?
Mume wangu, kama wewe ndo wazo lako ndo hilo, nakuomba usiniambie chochote. Kaa kimya. Nimeshajua wewe hauna msaada wowote na mimi. Karibu.
Asante. Asante sana.
Karibu.
Asante. Nashukuru.
Karibu sana.
Nyumba nzuri.
Kawaida tu.
Kwa baby, kwa umenihakikishia kwamba mume wako hayupo, si ndio?
Yaani mume wangu harudi leo wala kesho.
Kweli?
Kweli.
Haya.
Vya nini?
Sio na wasiwasi bwana.
Napanga tena. Sasa panga la nini sasa?
Jipanga. Hapo. Ona mimi sio mtu mbaya.
Sasa wewe umekuja na mapanga sasa.
Bwana. Sijali sawa. Sasa hivi vitu hivi ni kwa ajili ya ulinzi wangu mimi. Ni hizi silaha kwa ajili ya kujihami. Umeelewa? Sababu unajua kuna watu wananichukulia kama mimi sina. Unajua mimi na hela.
Na hela.
Sasa watu wanajua kwamba mimi hela zangu hazichukui kirahisi rahisi. Siku moja akajipendekeza mdada wa watu, tena alinitongoza mwenyewe. Anipeleka nyumbani kwake, wametegeshea kumbe ili mume wake aje anikamate. Hii mara tumeingia kuna mlango hajafunga. Hatujafanya chochote mara mume wake kaja. Anataka huu sijui na nini. Kaambia hivyo unafanya masiara mimi. Nilichokifanya. Unaona hii?
Na ndio.
Unaona? Unaweza kuchomeka huku au huku. Sasa mimi nilichokifanya nitumia huku. Nilitoboa toboa macho yake, toboa toboa macho yake, toboa mpaka yote yakatoboka.
Hadi akafa.
Hakufa. Ila mpaka sasa hivi ni kipofu. Sasa siku nyingine tena mke wa mtu hivyo hivyo. Tumeenda guest, huwezi amini kumbe ameshawasiliana na mume wake. Mpaka anajua chumba tulipo sisi. Kaja mpaka mle ndani kagonga. Fungua mume wake. Hata kama huko. Oh, sijui nini na nini. Kasema ah. Hivi wewe unanichukulia poa, sio unanichukulia baridi sio? Unaona panga hii? Unaona meno jinsi imebomoka bomoka hapa? Hii ni mifupa ya mtu.
Mifupa.
Hii ni mifupa. Nilikatakata mikono yote.
Ui, jamani mikono.
Kata mikono yote. Toa mikono, yani katakata vibaya mno. Yaani ukifanya mikono inaning'inia. Kaambia hiyo ndo dawa yako.
Wewe jamani.
Sasa hivi ninachokitaka sasa hivi. Nataka nifanye tukio la mwisho yani. Hilo tukio la mwisho itakuwa ni yani ndio hivyo yani.
Ukimkamata
Na atakayejipendekeza na ajilete, nitakachokifanya hata kisahau. Yaani nitachinja shingo, nikishamchinja damu na kunywa.
mna usifanye hivyo, usifanye hivyo wewe, usifanye hivyo.
Wewe umesema mmeo hayupo. Sasa una wasiwasi gani?
Nandi, niko nakwambia tu.
Wewe relax, unaniambia sema ndio nasema kwamba atakayekuja kujipendekeza huyu.
Unamsamehe tu.
Msemee kitu gani?
Una
Bwana, wewe umesema mmeo hayupo. Una wasiwasi gani sasa? Si ndio? Usiogope. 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 Njoo, njoo. Usiogope, usiogope. Usiogope kabisa.
Wewe, hebu toka hapa. Kinachokufanya nang'ang'ania uvunguni ni kitu gani? Toka hapa. Na wewe mbwa wewe, toka. Nyanyuka. Tulikubaliana nini? Hivi una matatizo gani? Hivi nini umefanya? Tunakuuliza nini umefanya mume wangu? Nini umefanya? Toka hapa. Mimi sina mume, haki ya Mungu.
Msikilize kwanza basi.
Toka, toka, niache.
Nisikilize basi kwanza. Naomba unisamehe mke wangu.
Unipendi, toka, toka hapa, unipendi.
Hapana, mimi nakupenda wewe. Hebu punguza jazba kwanza, punguza hasira. Naomba unisikilize basi. Kaa basi kwanza, naomba unisikilize. Wife, mimi mwenyewe hapa naumia, unajua naumia?
Unaumia nini wewe? Uumii na unipendi. Ungekuwa unanipenda wewe ungetoka huko uvunguni.
Sio kwamba sikupendi mke wangu. Mimi kukupenda nakupenda. Hebu angalia matukio aliyokuwa anahadithia, hata kama ni wewe unawezaje kutoka? Wewe mtu anakwambia kwamba kashamtoboa mtu mimacho yote haoni, kashamkatakata mtu mikono, panga lina mapengo. Ana bado tena ana ahadi.
Bado anataka kufanya tukio la kumkata mtu shingo amnyonye damu. Kwa hiyo ulikuwa uko tayari mimi nikate shingo nyonye damu?
Kwa hiyo mume wangu wewe ukaogopa. Hivi mwanaume gani wanakuwa muoga hivyo mume wangu?
Sio kwamba mwanaume gani
Kwa hiyo umeamua mimi nidhalilishwe kabisa na umekaa uvunguni unasikiliza mume wangu.
shida kifo mke wangu, kifo. Kwani hakuna anaopenda kutangulia mke wangu. Kweli kabisa ninyonye damu mimi kweli.